So they're looking at good quality institutions.
Wito umetolewa kwa vyuo vikuu nchini kutafuta ushirikiano wa kimataifa ili kukabiliana na uhaba wa fedha unaoathiri utafiti na ubunifu. Hayo yalisemwa katika kaunti ya Vihiga katika chuo kikuu cha Kaimosi Friends kulipokuwa wakisaini mkataba wa maelewano na chuo kikuu cha Vignan cha India. Makubaliano hayo yanalenga kuimarisha kubadilishana ujuzi na kuendeleza ushirikiano wa kielimu kati ya taasisi hizo mbili. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo alisema uhaba wa fedha umepunguza uwezo wa vyuo vingi kufanikisha utafiti.
But as a county and being a scientist, I believe in research. So for us, we are dedicating even right now money to carry out research.
We have members of staff who will be coming here in areas where we do not have lecturers in Kenya. And we will contract these members of staff from that university because you know they are really advanced to come and have our students learn and also members of staff learn that particular areas.
We have looked at Kenya as an opportunity for us for many reasons. The first and the foremost being the Indian community diaspora in Kenya is huge. And we share a common culture with Kenyans in terms of the hardworking nature, the ability to work towards the growing technology.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwako kwa kutazama hadi tamati. Tuungane tena mwendo wa saa 1 jioni inshallah kwa taarifa zaidi. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Philip Omondi amekuwa mkalimani wa taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi baadaye inshallah, kwa heri.